Hapo mbeleni alikuwa anakuja kanisa ine siku ya Jumapili. Kila kanisa anaingia na milioni 2. Na kuinama chini na Biblia kubwa. Na kuimba nyimbo zetu. Huyu William Ruto alichaguliwa mwaka ujao uliopita, miaka 4 iliyopita. Na mimi na jamii yangu ndio tulimuingiza kwa hiyo kiti. Kweli ama uongo? Na nyinyi watu ya Narok hampigia kura, mlikuwa mnamjua. Kwa nini hamkuniibia siri? Mungeniambia hii jamaa bana mtu mzuri. Kwa sababu sana sana alimezea mate mashamba lenu. Na nyinyi mlijua ni mwizi ya mashamba. Na mkamkataa. Mimi nikalazimisha. Nikasukuma hii watu ya mlima, nikaambia hii mtu ameokoka. Si alikuwa amekuja na Biblia? Sasa unajua sisi hapa ni Wakristo kama nyinyi. Lakini nyinyi ni Wakristo werevu kuliko sisi. Sisi alipokuja hapa akasema Bwana Yesu asifiwe, tukasema amina. Nyinyi mkasema amina, mumefunga jicho moja. Nyinyi mlijua hii ni fisi imevaa ngozi ya nini? Sasa sisi tumepata shida. Na watu hapa nyumbani wananilaumu mimi ya kwamba Uhuru Kenyatta rais wetu alikuwa ametuambia mkuwe waangalifu, huyu jamani namjua. Na akichaguliwa atahangaisha Kenya. Ataua watoto, ataiba mali, atachukua kila kitu. Sisi tukamwambia Uhuru Kenyatta, wachana na sisi. Sisi tumepata mtu ameokoka. Na sisi tunataka candidate wa kanisa la Kristo. Sasa sisi tulikuwa hatuungi William Ruto mkono kama William Ruto, tulikuwa tunajua huyu ni candidate wa kanisa. Sasa kanisa nalia, kila mtu nalia. Hata siku hizi hakuji kanisani hapa. Hapo mbeleni alikuwa anakuja kanisa ine siku ya Jumapili. Kila kanisa anaingia na milioni 2. Na kuinama chini na Biblia kubwa. Na kuimba nyimbo zetu. Na kuquote Bible. Hakuna verse hakuwa anajua. Sasa tukasema tuna bahati Kenya, tumepata mtu ya kanisa akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Kumbe jamaa alikuwa tu amejificha nyuma ya Biblia. Amejificha kanisani. Sasa alipopata akageuka. Amegeuka wa Kenya. Kwanza ameua watoto. Na anasema ameokoka. Amemwaga damu ya watoto. Na unajua hata sisi ni watu tu ya kusahau. Kwa sababu hapo mwaka ya 2007 pale kanisa naitwa Kiambaa alikuwa amechoma wamama na watoto ndani ya kanisa. Lakini tukasahau. Sisi sijui ni nini ilikuwa imetushika. Hii Biblia imetuletea hasara kubwa, lakini ni sawa. Sasa watoto ya Gen Z si ameua? Wale wamebaki amesema piga risasi kwa nini? Kwa mguu. Mashamba amechukua. Safaricom ameuza. Kila kitu ameuza. Mali yote amepora. Pesa ya wagonjwa ya Kenyatta National Hospital ndio anazunguka nayo Ol Kalou. William Ruto amemwaga pesa hapo 1 billion. Pale hakuna hata change ya 1,000. Ukinunua chai unalipa na 1,000. Hata kama chai ni ya 100 hakuna change. Unaambiwa na ujue hapa hakuna change. Pale ile pesa inatumika ni 1,000 giri moja, giri moja. Ukitaka pombe moja 1000. Ukitaka chai 1000. Ukitaka mkate 1000. Hata watu wananiuliza, si uchaguzi isongezwe iende mpaka Disemba? Sasa mpaka imefika pahali ile constituency jirani wanaanza kuuliza, si Mungu atusaidie hii mheshimiwa yetu amuchukue ndio Ruto amwage pesa wapi? Kwa sababu ile pesa iko Ol Kalou. Watu wametoka Nakuru wamekomboa manyumba, wengine wametoka Nyahururu, wengine wametoka Oljororok, wamechukua manyumba huko. Kila siku vijana naingia bodaboda nne nne, wanazunguka jioni 5,000. Sasa pale lugha ni moja. Huyu Ruto tulimchagua 2022, hakupatia sisi chochote. Nafasi imepatikana, arudishe mko. Sasa ile pesa ya Ruto inatumika pale ni deni ya 2020, lakini wanasema kura ya tariki 16 ng'o. Na mimi nakwambia hiyo Wakikuyu wacheze na hawa. Hawa Ruto atashangaa ikitangazwa.
Pesa wanakula vile walikula Narok. Si walikula? Iko kura alipata? Vile ilifanyika Narok na Kariobangi North alikuwa amemwaga pesa kwa Wakikuyu. Hii Wakikuyu ni watu ya msimamo. Na mimi nimwambie Wamaa kwa sababu nataka kupatia nyinyi hakikisho. Kiti ya Narok Town ni yenu. Juzi mimi nimeweka candidate hapo, Emurua Dikirr. Si ndio? Si hata nyinyi mlijua mimi ni mwanaume. Hapo kwa watu yake wa Kipsigis. Hawa wa Kipsigis wanalia kama panya imeshikwa na mtego. Amechukua shamba ya Wamasai, amechukua mpaka ya Kipsigis. Watu ya nyumbani kwao. His own kinsmen anachukua mashamba yao. Watu pale Ang'ata ameua wa Kipsigis. Mashamba yao amechukua, anataka kuweka factory ya sukari. Hao wa Kipsigis wamechoka. Wakaniambia lete mtu ya DCP. Wakapatia kura 10,800, 10,800. Nyumbani kwake. Na tumekubaliana mtafute candidate ya governor. Kura yenu muweke. Niongeze nyinyi ya mlima. Hao Kipsigis wameniambia hawataki huyu Ntutu. Wamesema Riggy G tuoneshe njia. Kura ya mlima na Kipsigis na nyinyi. Governor asubuhi mapema. Senator asubuhi mapema. Sasa alikuwa anasema mimi ni mkabila. Wewe Kasongo, nikuulize swali pahali huko. Hii kura ya Kipsigis 10,800 mkabila alitoa wapi? Kutoka watu yako. Watu yake wale wanaongea lugha moja ni watu yangu. Hii jamii ya Wakalenjin, William Ruto tutagawana na wewe 50-50 kwa uchaguzi ujao. Kwa sababu amewadanganya hata kuliko nyinyi. Huko hakuna barabara, hakuna maji. Tena amevamia mashamba ya Kipsigis. Katika South Rift, the Kalenjin nation is crying. Na ndio mimi nimeambia watu wangu msilaumu jamii ya Kalenjin. Wameumia kama Wakenya wengine. Shida yetu si jamii ya Wakalenjin, ni mtu mmoja anaitwa William Kipchirchir Arap Ruto. That is our problem. Na mimi nataka kuambia watu ya Narok, muishi vizuri na jamii ya Kipsigis, muishi vizuri na Wakikuyu, muishi vizuri na kila jamii. Zote tumeumia kwa hii mtu mmoja. Kwa hivyo hatutaki mtu alaumu watu ya Kipsigis, watu ya Nandi, watu ya Tugen. All of them are crying. Wanataka niwafungulie hapa waanze kuja madelegation. Na nitawafungulia. Na tayari wazee wa Kikuyu wamekuwa hapa jana kiama kiama. Na wameniambia wanataka kufungua mazungumzo na wazee ya Wakalenjin. Kwa sababu hizo jamii mbili hazina shida na hatutaki shida yetu na William Ruto iingizwe kwa jamii. Kwa hivyo Wakikuyu wamekuwa hapa, wazee wameniambia tunataka utupatie ruhusa tuanze kuketi na wazee ya jamii ya Wakalenjin, na nimewapatia ruhusa, na watakuja hapa, wanaitwa Talai Elders, watakuja hapa kuniona. Ndio wazee ya Wakalenjin, wazee wa Kikuyu waanze kuongea, wazee wa Masai tuanze kuongea, wazee wa Kisii tuanze kuongea. Hatutaki huyu Ruto akishindwa alete fujo na furugu katika Jamhuri ya Kenya. Na hawa Wakalenjin wameniambia akishindwa, hata akiwaambia watoe fujo hawatakubali, kwa sababu hakuna kitu wamepata kwa serikali yake. The Kalenjin community has told us, vile aliwaambia watoe fujo 207, mwaka ujao akifukuzwa na Wakenya hawatakubali kutoa fujo, kwa sababu hata hawa wameumia zaidi kwa serikali yake, hakuna kitu wamepata. Kwa hivyo mimi nataka kuuliza Wakenya wote wakae kwa amani, na hasa jamii ya Wakalenjin. I am very happy, nataka kusema asante. Ile ripoti mmenitumania ya kwamba hamtakubali kupelekwa kwa vita, kwa sababu hata nyinyi hamjapata chochote kwa hili serikali. Nimeshukuru sana, na nimeambia Kiama Kia Ma waanze kuketi na wazee ya jamii wa Kalenjin waanze kuongea, ndio tuweke Wakenya wote pamoja, na shida ya mtu mmoja isikuwe ni shida ya jamii. William Ruto amemwaga pesa hapo 1 billion. Pale hakuna hata change ya 1,000. Ukinunua chai unalipa na 1,000.
Hata kama chai ni ya 100, hakuna change. Unaambiwa na ujue hapa hakuna change. Pale ile pesa inatumika ni 1000, ngiri moja, ngiri moja. Ukitaka pombe moja 1000. Ukitaka chai 1000. Ukitaka mkate 1000. Hata watu wananiuliza, si uchaguzi isongezwe iende mpaka Disemba? Sasa mpaka imefika pahali ile constituency jirani wanaanza kuuliza, si Mungu atusaidie, hii mheshimiwa yetu amuchukue, ndio Ruto amwage pesa wapi? Kwa sababu ile pesa iko Ol Kalou. Watu wametoka Nakuru wamekomboa manyumba, wengine wametoka Nyahururu, wengine wametoka Oljororok, wamechukua manyumba huko. Kila siku vijana naingia bodaboda nne nne, wanazunguka jioni 5,000. Sasa pale lugha ni moja. Huyu Ruto tulimchagua 2022, hakupatia sisi chochote. Nafasi imepatikana, arudishe mko. Sasa ile pesa ya Ruto inatumika pale ni deni ya 2020, lakini wanasema kura ya tariki 16 ng'o. Na mimi nakwambia hiyo Wakikuyu wacheze na hawa hawa. Ruto atashangaa ikitangazwa. Pesa wanakula vile walikula Narok. Si walikula? Iko kura alipata? Vile ilifanyika Narok na Kariobangi North, alikuwa amemwaga pesa kwa Wakikuyu. Hii Wakikuyu ni watu ya msimamo. Na mimi nimwambie Wamaa, kwa sababu nataka kupatia nyinyi hakikisho. Kiti ya Narok Town ni yenu. Hata siku moja nilimwandikia Soipan barua, message. Siku Kasongo alikuwa anaingilia mambo ya ndugu yangu. Nikamwambia, huyu Kasongo anaingilia ndugu yangu. Ndugu yangu alikuwa na familia complicated kidogo. Kuwa na wake wengi na wengine huko nje watoto wengi. Akaandika will mzuri, akaangalia kila mtu. Sasa Kasongo alikuwa anapiga kelele mambo ya hiyo will. Sasa nikamwambia Soipan, nikamwandikia message, nikamwambia mwambie Kasongo ukimuona, sababu labda atakusikiza. Hii will ya ndugu yangu asiipige, vile mimi namjua na kumuelewa, inaweza kumsaidia mbele. Huko mbele. Naambia mimi nimekwambia kama mzee na unajua vile mimi nakwambia. So nyinyi watu ya Narok, tafadhali, vile mlikuwa mnasimama na Raila Odinga, si mlikuwa mnasimama na yeye? Si Mwenyezi Mungu amepumzisha? Sasa tupangane na nyinyi, si ndio?